Ni yangu matumaini ubuheri wa afya, mtazamaji wa Global TV. Hapa ni Texas Bash Mikocheni, ambapo leo tarehe 27 April mwaka 2019 vijana kutoka vyuo vikuu mbalimbali wamekusanyika ili kuweza kukamilisha ile kampeni yao ya Wekeza Kwangu, ambayo kwa namna moja ama nyingine imelenga kuwasaidia watoto wa kike hasa walemavu, ambao kuna walemavu wa aina mbalimbali, walemavu wa macho, walemavu wa ngozi, walemavu wa miguu, walemavu wa akili na yoyote yule ambaye ana uhitaji kwa wakati huu. Na hapa nipo na watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kufanikisha kampeni hii. Lakini kabla sijawafikia, naomba nikuletee mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kugusa mioyo ya watu wengi sana, kwani ni moja kati ya wahusika ambayo kampeni hii ya leo inamuhusu. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Batha Mohamed, nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay, uko hapa kufanya nini?
Tuko hapa kukamilisha kampeni ya kumchangia binti mwenye ulemavu ili aweze kutimiza malengo yake.
Okay, Batha, mpaka sasa hivi mmeshapata any hope au unaweza kusema kampeni hii imeweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine?
Ndiyo, imetusaidia kwa kiasi fulani. Kuna watu wamechangia, kuna wamechangia kwa kuoshewa magari, kuna walochangia bila kutoa chochote, kuna walochangia kwa kujitolea tu, na kuna walochangia kupitia kwa kuosha magari. Tunashukuru wameshirikiana na sisi, tuko pamoja na bado tunaendelea mpaka sasa hivi. Kiukweli tumefurahi.
Okay, ni jambo la kumshukuru Mungu. Una lolote la kusema kwa ajili ya watu ambao wana hali kama ya kwako, ama kwa namna moja ama nyingine wameshakata tamaa ya maisha, labda wanaona sisi hatuwezi kwa sababu labda tuna upungufu fulani, au sisi hatuwezi kwa sababu labda, yani chochote kile cha kuongea?
Mimi naambia kwamba wasikate tamaa, bado tunaweza. Bado tunaweza na tunaweza tukiwezeshwa. Pia hata bila kuwezeshwa tunaweza si wenyewe kujiinua pia. Lakini tunahitaji support kutoka kwa Watanzania wenzetu waweze kutusupport, kwa sababu sisi tunahitaji mahitaji maalum ili tuweze kufanikisha katika malengo yetu katika elimu pia.
Okay, mtazamaji wa Global TV, kama ulivyoweza kumsikia Batha, ambapo kwa namna moja ama nyingine ameweza kuzungumza na kuweza kushukuru wale wote ambao waliweza kujitolea kwa hali na mali kuweza kufanikisha yale yote ambayo kama umeweza kusema kuna ambao walikuja kuosha magari yao na pesa zao ndo zinatumika kwa ajili ya kuwasaidia, lakini kuna mwingine alisema kwamba sina haja ya kuoshewa gari, mimi nitatoa kile nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Okay, na barabara kabisa mtazamaji wa Global TV, kama nilivyowaambia kwamba kuna vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wameamua kujitolea ili kuweza kuwasaidia watoto hawa, na kama tunavyoona wako kwenye jezi ya Wekeza Kwangu, in one way or another wanasafisha gari IST nyeusi, ambapo kama unavyoiona inang'ara kabisa. Vijana hao wameamua kujitolea ili kuweza kuwasaidia watoto hawa kwa sababu wameweza kujua kwamba kwa kupitia sisi wanaweza wakaonekana, wanaweza wakasaidiwa. Kwa namna moja ama nyingine wana vyeo mbalimbali, lakini waliweka status zao pembeni na kuamua kufanya kazi kwa moyo kabisa. Ni yangu matumaini bado unaendelea kutufuatilia na unataka kujua majina yao au na ni kwa nini wanafanya hivyo. Samahani kidogo, naomba nikusumbue.
Na naitwa Kennedy Theones Toshoborwa.
Unaitwa nani? Okay, wewe ni nani hapa?
Mimi ni mjumbe wa kamati za kwangu. Wekeza Kwangu lime base kabisa mpaka 22 ambao hawajiwezi, yani wasiojiweza au wenye upungufu kidogo, nikimaanisha vipofu, viziwi na hata wale albino tunasema. Kwa hiyo tumejiweka leo ili kuweza kuwasaidia vijana wao kwa charity kupitia kuchangisha watu baadhi, na tumejitolea kuosha magari leo ili kuweza kunufaisha hao wengine kwa namna moja au nyingine. Tunaamini wana ndoto za kusoma, wana ndoto za kupata elimu, lakini sio elimu peke yake, wana ndoto za kupata elimu iliyo bora. Ndio maana leo tumekuja kujitolea kufanya hii kazi.
Wow, kwangu mimi nasikia raha sana kuona kwamba watu wameamua kujitolea kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwasaidia watu wasiojiweza. Kama ulivyoona anaosha carpet, kuna mwingine pale alikuwa anamwagia maji, nadhani kwa sasa amepost. Naomba nimhoji kidogo. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Naweza kufahamu kwa majina?
Ndiyo, naitwa Emmanuel Gilbert.
Okay, wewe unafanya kazi gani hapa au kwa nini uko hapa? Na naona una t-shirt ya Wekeza Kwangu kama mimi.
Mimi ni kijana Mtanzania mzalendo na mwenye upendo ambaye kwa maamuzi na dhamira nikaamua kuwa sehemu ya Wekeza Kwangu ama kuwa sehemu ya watu ambao watawashika watoto walemavu wa kike kuanzia miaka 8 mpaka 22 mkono.
Na tunamshukuru Mungu kwamba kwa hatua tuliofikia, tulipoanza, tulianza kwa safari tuliona kama ni ngumu. Yaani tulifika mahali tukasema haiwezekani. Lakini tunamshukuru Mungu, tumemuona mkono wake, tumeuona akitusaidia.
Okay. Samahani nimekukatisha. Kwa hiyo mpaka sasa mmeshaosha magari takriban mangapi?
Tunakisia kuwa tumeosha magari yanaweza kuwa mpaka 30, japokuwa bado ndo tunaendelea, maana ndio muda ambao watu wanaendelea kuleta magari yao, lakini haimaanishi kwamba kwa kuosha magari 30 tuna shilingi 30,000. Tunamshukuru Mungu tuko mbali.
Kwa hiyo mhemko kwa watu umekuwa mzuri kuliko ambavyo mlitegemea.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu kuna wengine mpaka tumepata ambao ni Watanzania wameamua kutupa hela zao, lakini bado wamesema kwamba yeye hataki kuishia hapa, kwa ametuahidi vifaa na nini, ametuachia mawasiliano kwamba tuende tufanye screening ya vitu tunavyovitaka tumtumie, and then yeye atatupa mrejesho. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu ni hatua nzuri. Ni hatua nzuri, ni sehemu ambayo ametufuta sisi machozi ambao tulikuwa tunaona kwamba jambo hili haliwezekani. Kwa hiyo tunaenda kuwapelekea watoto wa kike miaka 8 mpaka 22 wanaopatikana shule ya Uhuru Mchanganyiko na Jangwani neema hii ambayo na wao yule ambaye alikuwa asikii tutamnunulia kifaa cha kusikia. Kwa hiyo tumemtengenezea ulinganifu na mtu ambaye anasikia. Yule ambaye alikuwa haoni tutampelekea mashine ya maandishi nundu. Kwa hiyo tutakuwa tumemsaidia. Hata kuwa ombaomba wa kizazi kijacho, atakuwa ni sehemu na chimbuko la kutengeneza mabadiliko katika taswira nzima ya watu ambao wana ulemavu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, so kaka Ima, kwa mtu ambaye hana usafiri na anatamani kuchangia lakini kwa siku ya leo kwa bahati mbaya hakuweza kufika, anachangiaje kwenye mfuko wenu wa Wekeza Kwangu?
Kabla sijasema anachangiaje, lakini tukumbuke tu kwamba hakuna asiyekuwa na usafiri. Asiye na gari ana miguu, ni usafiri. Isipokuwa tu tunatofautiana kwenye mwendo na spidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna namba za Tigo Pesa, anaweza kuchangia, na tuna akaunti yetu ya CRDB anaweza kuchangia. Kwa namba za Tigo Pesa ni 0658 0658 68 68 98 98 48 48. Kwa namba ya CRDB ni 01 50 41 65 97 00. Utakuwa mchango wako umefika, na tunakuhakikishia unayetutazama kutoka katika eneo hili la Texas Bar Wash, hatutadondosha hata shilingi, tutahakikisha imefika kwa mlengwa husika,
Na je, tukio hili ni leo tu ama kuna mwendelezo? Na mwisho wa siku mnategemea mkitoka hapa kuna sehemu nyingine mtaenda, ama apart from kusaidia watoto wenye ulemavu kuna target nyingine ambayo mnayo?
kwa sababu ni harakati za kumsaidia mtoto wa kike. Wanazaliwa kila siku. Tukisema tunakoma leo, maana yake basi watu wameacha kuzaa. Ni kumaanisha tunaendelea, na kwanza ndo jua la utosi.
Mtazamaji wa Global TV, sikuishia kwa Emmanuel Gilbert tu, niliamua kuzungumza na watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki kwenye Wekeza Kwangu. Hapa nipo na katibu wa Wekeza Kwangu pamoja na mjumbe. Naweza kufahamu kwa majina?
Mimi naitwa Joseph Makuka, ni katibu wa harakati hizi za Wekeza Kwangu. Labda tu niongee kwamba Wekeza Kwangu, kwa nini tunafanya hivi. Wekeza Kwangu ni harakati ambazo harakati hizi zimeasisiwa na wanafunzi wa chuo, ambapo wao wameona kuna uhitaji mkubwa sana wa kwanza kupeleka ufahamu kwa watu kwamba kuna shida kwa hususani ya watu wenye ulemavu, kwamba watu wenye ulemavu sasa kuna wamekosa access kwa elimu, kupata elimu, na hata waliopata elimu wamepata elimu ambayo haiko bora, elimu sio bora. Kwa hiyo hivyo basi sisi kama Wekeza Kwangu ambao ndo waasisi wa kampeni hii, tumeona kuna ulazima kwanza kupeleka message kwa jamii wajue kwamba kuna shida na jamii lazima kwa pamoja iungane kuhakikisha hii shida inatatuliwa. Hii shida ipo kwa jamii ambao kwanza ni wale ambao ni wazima, lakini pia kwa wale ambao wenye ulemavu, kwamba wao wenyewe wanaamini kwamba wakiwa walemavu ndio mwisho wa maisha yao, yani wako hivyo kwamba wanaweza wakawa ombaomba au wakawa tu watu wa kusaidiwa maisha yao yote. Lakini ni kwamba hiyo ni mtazamo ambao ni si mzuri, mtazamo ambao haufai, kwa namna ya kwamba mtu unaweza ukawa mlemavu lakini pia unaweza ukafanya shughuli nyingine za kimaendeleo na ukajiinua wewe, na inawezekana kabisa ukainua na jamii yako. Sasa hiyo ndio message moja kubwa ambayo tunataka jamii nzima iifahamu.
Baada ya kuifahamu sasa, kwa pamoja tuungane mkono kuhakikisha kwamba hawa walemavu wanapata stahiki zao katika kujifunza, kupata elimu na kutimiza ndoto zao. Ni hilo.
Huyo ni katibu wa Wekeza Kwangu, na kama ambavyo uliweza kumsikia aliweza kudedavulia A to Z kwa mtu ambaye hawezi kufahamu nini Wekeza Kwangu ni nini, lakini kwa namna moja ama nyingine anasaidiaje watoto hao. Lakini vile vile niko na mjumbe wa pili, unaweza kujitambulisha jina lako?
Kwa majina naitwa Brian Temu, ni mjumbe wa shughuli zote na harakati za Wekeza Kwangu. Mimi binafsi nimeguswa hasa na roho ya kujitoa ambayo tumeweza kuwa nayo vijana, na tumeweza kuinspire vijana wengine waweze kushiriki kusaidia kujenga hili taifa kuwa taifa moja lenye nguvu na lenye watu wenye uwezo mkubwa hapo mbele, kwa sababu watu ambao wamekuwa na kukumbwa na changamoto mbalimbali ni watu ambao wanakuwa rasilimali zao za kujenga uchumi zinakuwa zimekaliwa. Wakiweza kusaidiwa na kuweza kuzinoa rasilimali hizo za kujenga uchumi katika level hii ndogo ya mashuleni na mambo mengine yanayoweza kusaidika, tunaweza kujenga hii taifa na kufanikisha hakika nchi ya viwanda ambayo tunategemea kuijenga hivi karibuni.
Okay, huyo ni mjumbe Brian. Kuna lolote ambalo mnaweza mkaongeza?
Mimi tu kubwa nataka tu niwakumbushe kwamba hii harakati leo ndo zimeanza rasmi, maanake kwamba sio kwamba zinaishia hapa, zinaishia leo. Hizi ni harakati ambazo zitaendelea kufanyika siku zinavyozidi kwenda, na nadhani kwamba zitazidi kuwa kubwa na kubwa zaidi. Na huu wimbo tutauimba kweli kweli, tutauimba mpaka ifike kipindi kwamba watu waucheze na mpaka tutakapoweza kusolve hili tatizo, kwa ndipo tunaweza tukakaa kimya. Lakini kwa sasa hivi tunaomba jamii yote inayotuzunguka iungane na sisi, wanaoweza kuchangia wachangie katika hizi harakati, wanaoweza kupiga kelele na sisi wapige, serikali ihusike, serikali ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, tunajua ni serikali ya sikivu, serikali ya wanyonge. Imefanya mambo mengi sana kuhusu walemavu, lakini pia tunaomba iendelee kufanya. Tunaomba policies zikabadilike, tunaomba pia katika hizi infrastructures ambazo zinajengwa kila siku, na pia hawa walemavu pia wakapate kuangaliwa, na haya mashule ambayo yanatengenezwa ambayo yapo pia yakapate kuangaliwa kwa jicho lingine zaidi, ili kuhakikisha kwamba hawa watu wenye ulemavu wanaweza kupata elimu iliyo bora na wanafikia malengo yao.
Asanteni sana, naomba muendelee na kazi. Okay, asante mtazamaji wa Global TV kwa kuendelea kututazama. Ni mimi mtangazaji wako Judith Mlale, ambapo niko hapa eneo la tukio kama ambavyo nimeweza kukujuza, kuweza kukuelewesha ama kuweza kukuambia yale yote ambayo yalitokea leo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2019 kwa Texas Car Wash, ambapo kwa namna moja ama nyingine imeweza kuwafumbua watu macho, wale ambao waliweza kusema kwamba watu hawa hawawezi eti kwa sababu ni walemavu. Vijana hawa wameweza kutu prove wrong, na kama unavyoweza kuona wameweza kutusaidia, na kama ulivyoona pia waliweza kuosha magari.
Kwa msimu huu wa Pasaka, Jumbo Camera House tunawaletea ofa ya nusu bei kwa kila bidhaa ambayo inapatikana dukani kwetu. Tupo Posta Mpya, jengo la Benjamin Mkapa, mezzanine floor. Karibu sana.